Ni uwasilishwaji wa taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali inayofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA mkoa wa Geita katika kikao cha kamati ya ushauri mkoa. Taarifa ya kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa ghorofa 8 katika eneo la Mission Kota inasomwa.
Katika hatua za utekelezaji mpaka sasa tumepata vibali kutoka kwa mhakiki mali kwa ajili ya kuvunja maeneo yale na kuendeleza, lakini tuna hati miliki za viwanja vyote, lakini pia tuna feasibility study ambayo tumeshaifanya na halmashauri ya mji by then, sasa hivi halmashauri ya manispaa ilishatuleta barua ya kutuelekeza uendelezaji wa pale unatakiwa uwe vipi. Tunatakiwa tujenge majengo ya ghorofa yasiyozidi ghorofa 8.
Mbali na mradi huo, pia kwa mwaka 2020-2025 TBA mkoa wa Geita inaenda kutekeleza mradi mkubwa wa majengo ya kudumu katika viwanja vya EPZ ambapo maonyesho ya teknolojia ya madini hufanyika kila mwaka.
Kwetu sisi hili litakuwa ni mafanikio kwa maana ya kuendeleza eneo, lakini vile vile kupunguza gharama za uendeshaji. Kila mwaka unapokodi mahema, gharama inakuwa kubwa sana. Mahema peke yake yale tunayokodi yale huwa yanatukosti karibia mpaka milioni 100, 150 kwa wakati mmoja.
Kikao hicho kimeridhia kwa pamoja kuwa viwanja hivyo vya EPZ kwa sasa vitatambulika kwa jina la viwanja vya maonyesho vya Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa viwanja hivyo vitaendelea kumilikiwa na manispaa ya halmashauri ya Geita na ndiyo itakaowajibika kuandaa hatimiliki za viwanja hivyo ifikapo Januari 30 mwaka 2025. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, AzamNews.